Rwaki, kwanza nitasema karibu sana.
Asante sana Bwana Kamau Munywa, jina kubwa na kweli jina kubwa.
Ni miaka mingi. Happy New Year.
Happy New Year. Miaka mingi hatujaonana sasa, wewe ulivunja mbunge.
Yeah.
Siku hizi sasa sijui siyasikia mbunge siku mingi.
Sasa hiyo tutapanga. By the way, ulikuwa
Sasa hiyo mbunge na ile mbunge, ile mbunge unasangamsha Kenya. Pia ningependa kusema asante kwa Patasika, ndio rudisha tena.
ile ya patashika. Yes. Yeah.
Ambia wandusi Patasika pia ilikuwa inajenga sana.
Wabunge wanalalamika, eh?
Wanalalamika sasa mbunge hatujui kwa nini ilivunjwa. Unajua pia hiyo inasaidia kuleta wateja, kuleta biashara hapa. Na pia tuseme asante, pia nichukue nafasi kusalimia wasikizaji wote wa Radio Citizen, radio ya kitaifa, radio ambaye pia inafunza, iko na mafunzo mengi.
Haya, lakini hiyo tutaangalia.
Na tunashukuru pia wanduzi wa Royal Media Services kwa ubunifu, wameleta pia mtazamo mpya. Unajua sisi, mimi na wewe ni wazee, sio watu wa jana.
Yes.
So tumeona hii mambo pia ikiendelea kutoka pale imetoka pale tuko mpaka hii democratizing of the whatever airways. So asante sana Kamau Munywa.
Karibu sana. Tumesema wewe hata katika social media poster tumesema wewe ni chairman wa KEPHIS na pia aliyekuwa mbunge wa Igembe North, Igembe Kaskazini katika kaunti ya Meru.
Yes. Igembe North. Yes. Yes.
Wacha ni kwanza nikuulize KEPHIS iko namna gani, lakini pia kwa sababu wengi sana ambao wanatusikiza labda hawajui shirika hili letu la kitaifa la KEPHIS ni nini. Karibu sana.
Asante sana Bwana Kamau Munywa. Unajua shirika la KEPHIS, hii ni shirika la ni Kenya Plant Health Inspectorate Service. Kenya Plant Health Inspectorate Service hii ni moja ya yale mashirika ya serikali, state corporations.
Yeah.
Na hii pia ni ile tunaita regulatory agency, ni ile agency inafanya pia mambo ya ukaguzi, mambo ya kuangalia. Na hii shirika limetengenezwa kutokana na ile tuseme act ya parliament, sheria ya bunge namba 54 ya 2012. Mbeleni KEPHIS ilikuwa hapo, lakini ilikuwa kama KEPHIS ilikuwa with the, ile pronunciation by the minister, lakini sasa imejengwa from the act of parliament. Na hii ndio shirika la serikali lile liko na majukumu ya kuangalia maneno yale yanahusiana na afya ya mimea, maneno ya mbegu, maneno ya pia ile tunaita aina mbalimbali ya mimea, plant varieties. Pia hii shirika sasa sisi ndio kwa kimombo nasema regulate matters relating to plant protection, seeds and plant varieties. Sia pipi sisi ndio tunahusika na mambo ya ile tunasema pia kuangalia mambo ya administer and enforce sanitary and phytosanitary measures. So hii shirika la KEPHIS pia ndio inaangalia ile majukumu mambo ya phytosanitary. Unajua phytosanitary pia ni mambo ya afya mimea. Kwa ile mimea yote Kenya inauza nje, iwe ni maua, iwe ni mbegu, iwe ni anything, kitu chochote kinahusiana na mimea, lazima tunapea mtu certificate inaitwa phytosanitary certificate. Hiyo ndio inajulikana kwa ulimwengu mzima na tunaipeana kwa njia ya mtandao through the internet.
Okay.
Then pia sisi ndio wale hata ukileta kitu yoyote inahusika na mimea, tunapeana pia plant import permit. Kwa sababu sisi jukumu letu ni kuangalia afya ya mimea, kuangalia hakuna mimea ambayo inaweza letwa Kenya, kwa sababu tunazuia magonjwa, tunasunga ukulima Kenya.
Okay.
Hiyo jukumu ingine letu ni mambo ya kuangalia support administration and enforcement of food safety measures. So tuko na jukumu ya kusaidiana na mashirika yale mengine kuangalia ubora pia wa chakula hapa Kenya. Na hii ni jukumu moja mimi kama chair wa KEPHIS, kama mwenyekiti wa KEPHIS, nimeona hiyo shirika alikuwa linafanya, kuna mambo ingekuwa inafanya zaidi ile inafanya. Kwa sababu hii mambo ya food safety in Kenya, hakuna shirika moja inaweza sema hii ni jukumu lake.
Okay. Okay.
KEPHIS iko na nafasi, hii wizara pia ya afya Upande wa health iko hapa. Sisi KEPHIS ndio ile tunaita principal advisor wa serikali, mambo yanahusiana na maneno ya mbegu na mambo ya mimea ya kupanda, yani mimea, planting materials, vitu vyovyote vile vya kupanda kwa mashamba, tuko na jukumu ya kupeana mawaidha kwa kiutaalamu.
Ya kiutaalamu. Okay.
Kiutaalamu sisi tuko na hiyo jukumu. Kwa hivyo tukiangalia mambo ya mbegu,
Hapa tunazungumza kuhusiana na kitu kama kwa mfano mahindi, kwa sababu kuna vile unasikia maeneo tofauti tofauti.
mahindi, mbegu zozote. Yes.
Kwa sababu nataka kurahisishia msikilizaji wetu kuwa kuna vile ambao unasikia hapa huwa tunapanda mbegu hii ya mahindi kwa mfano, hapa tunapanda mbegu hii ya mahindi na kadhalika. Sijui kama huo ndio ushauri huwa mnatoa kama KEPHIS ama hiyo ni ya nani sasa?
Tunatoa hiyo na tuseme Kenya wangependa kuleta, tuseme ni either hata kama ni mbegu, hatuna mbegu ya aina hiyo Kenya.
Yeah.
Kama tunaleta sasa, sisi ndio tunaleta serikali, hii mimea inafaa ama haifai, na pale imetoka inaweza kuja hapa ituletee magonjwa ama iwezi tuletea, na kwa sababu tunashirikiana mashirika mengine.
Okay.
Yetu ni sana sana ile tunaita regulation, si regulation kwa Kiswahili. Hiyo sasa Kiswahili ndio sisi ndio tunaweka sheria ya kuhakikisha ama kuonelea ile mipangilio.
Yaani kuweka sheria. Yeah.
Tuseme kama mtu wale wanaitwa plant breeders, akitengeneza mbegu aseme hii mahindi yangu inafaa kuwa area hii na hii na hii, na ukipanda inatoa mazao hii na hii na hii. Sasa kazi yetu ni kuangalia vile yule mtaalamu alileta hii, ni hivi amesema ama sio hivyo, na ile ameleta iko na utofauti na ile ingine iko ama hakuna tofauti.
Yeah. Okay. Yeah.
Kama hakuna tofauti, nakwambia hiyo hapana, ukiuzia mkulima hakuna value, hujaongeza manufaa yoyote.
Yeah. Yeah.
So tena tuko na hiyo jukumu ya kuangalia mambo ya plant protection in Kenya and Mr. Plant Breeders Rights. Sasa sisi KEPHIS ndinaweka ile register. Unaona kama wale wengine wataalamu wanaongea mambo ya tunaongea, wataalamu wengine wanaongea mambo ya property right.
Yeah.
Sasa property right hii ama hiyo tuseme breeders right ya yule
Okay.
mtaalamu wa maneno ya mbegu. So tunahakikisha amepata faida ya ile kazi yake amefanya.
Okay.
Tuna register kama Kamau amefanya, Tweruaki hawezi kuwa aseme ni yake.
Okay.
Hiyo ni jukumu la shirika letu la KEPHIS. Pia KEPHIS ndio inaangalia umuhimu wa kuangalia mbegu kutoka kupanda, na ndio tumekuwa na kampeni, hata sasa hivi tuko na hiyo kampeni inaendelea.
Okay.
Kuangalia ile mbegu watu wanauza ni mbegu imethibitishwa na sisi, na ile mbegu imethibitishwa na KEPHIS ni mbegu ambaye tumeiangalia, tumeifuatilia na utaalamu wake tumeona uko imefanywa vile inatakikana, imewekwa karatasi ile inatakikana, inaonyesha tarehe ya hiyo mbegu iliwekwa lini, inapandwa area, I mean inamea area gani.
Okay.
So na tukikuta kama hujafuata utaratibu, kwa sababu kuna watu wamekuwa na ile tabia ya kuuza mbegu gusi. Ndio naona hii mwaka tumeshika watu wengi.
Okay.
Watu wengi wako na makesi court, wengine wamepigwa faini kubwa, kwa sababu sisi kazi yetu ni ya kutunza pia security ya chakula, the food security.
Okay.
Tena KEPHIS inaishirikiana na mashirika mengine kuangalia mambo ya kuregulate mambo ya import na export ya kuleta mimea ama kutuma nje. Hiyo ni mambo yetu, ni jukumu la KEPHIS, na ndio pia hapo tunaangalia kila border point Kenya, Busia, Malaba, so maofisa wangu alikuwa kwa ile technical team, kwa sababu tuna involve ni friend facilitation.
Okay.
Amerika wakisema tunahitaji matunda yenu, lakini ili mulete yawe yametimiza hii na hii, ni jukumu la KEPHIS kuangalia wale wanauza wametimiza hiyo.
Okay. Inatimizwa. Yaani kwa ujumla udhibiti hasa ile regulation, kwa sababu nasikia hiyo ndio inaingia zaidi.
So sisi ndio tunadhibiti, na ndio kwa dunia tunakuwa ile inaitwa NPO.
Yeah. Yeah.
NPO ni National Plant, sisi ndio National Plant Protection Organization.
Okay.
So mashirika yale mengine ya dunia kama ni Russia, kama ni America, kama ni China, Kama hivi karibuni tumeshirikiana na tumeangalia na tumekubaliwa tuuze matunda yetu kama ya inaitwa parachichi, avocado huko China, India.
Okay. Naam. Yes. Naam. Okay. Okay.
So we are in, pia tunahusika na maneno hayo.
Okay. Lakini hili la KEPHIS nitakupatia muda hapo baadaye, mheshimiwa, uweze kutueleza kwa sababu kuna wakati fulani niliona mkiwa na waziri Mithika Linturi, nadhani kulikuwa na mimea kama viazi vitamu, nikaona vitu ambavyo mlikuwa mnaonyesha katika pale katika makao makuu yenu ya jinsi ambavyo mnashauri wakulima pia wawe wanapanda hivyo.
Okay. Yes. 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 Yes.
Hilo kati ya mengine ambayo nitakuuliza baadaye. Tuingie katika mada ya usiku wa leo kwa kifupi sana.
Asante.
Hili la muguka na miraa. Nimetaja hayo mawili kwa sababu Wakenya wengi sana wanatusikiza, wanashindwa kutofautisha kati ya mazao haya mawili.
Unajua, okay.
Na ngoja kidogo mheshimiwa, kuanzia jana nilisema wewe pia umefanya utafiti wa hali ya juu sana kuhusiana na mambo haya, na tunafaidika kwa sababu pia umetoka katika maeneo ambayo zao hili pia limetoka.
Yes. Yes. Yes.
Hata wakati mmoja ulikuwa unaitwa balozi wa miraa, ikiwa unakumbuka.
Yes.
Kwa hivyo unaweza kutueleza hata saa hii, eh?
Nakumbuka. Hata saa hii wanaamini mimi ni balozi wa miraa.
Haya basi.
Wanaamini mimi balozi ya miraa.
Tofauti ya miraa na muguka ni gani, Mheshimiwa Ntwerwaki?
Tofauti ya miraa na muguka, kwanza miraa na muguka yote ni kwa kimombo ama Latin name ni inaitwa Catha edulis. Catha edulis. Catha edulis hii ni jina ya miraa. Ni kati, mairungi, hiyo yote. Sa tofauti ya miraa na muguka, miraa unatumia ile inaitwa the twig, ile the unatumia twig, yani ni unangojea inamea kiasi, then watu wana pluck ikiwa kama ikiwa kamuti
Yeah. Ni kama tawi ambalo lakini halijakomaa.
nikawa tawi, lakini sasa inatolewa the leaves.
Halijakomaa.
Then muguka naye, muguka ni ile unasuna vile unasuna majani chai, unatoa ile tip ya the last tuseme 3 4 leaves,
Yaani ni majani ya miraa.
yani majani ya miraa ni kama ni majani ya miraa. Muguka yenyewe sio uweze sema ni majani peke yake, ni ile yani unaona kama ile majani chai kabisa, vile majani inachunwa linachunwa hivyo.
Yeah.
Lakini muguka ukiasilia muguka pia inakuwa miraa.
Okay.
So muguka na miraa hiyo ni mti moja.
Okay.
Tofauti ni ile management, yani vile unakusa hiyo mmea.
Naam, naam.
Ni kama hata miraa, unajua hata miraa ukisikia miraa inaitwa kangeta, miraa inaitwa kisa, miraa inaitwa alele, yote ni miraa. Lakini ni either vile ni wakati gani. Kangeta ni ile miraa imekaa kwa shamba sana, tuseme one month, na imekuwa refu tuseme almost foot moja ama more than half a feet.
Inaitanishwa na eneo kule limetoka kwa sababu kuna eneo linaitwa Kangeta.
Hiyo kuna area inaitwa Kangeta, lakini sio hiyo.
Yeah.
Hiyo ni ile ni vile imepangwa ni tofauti.
Hivyo ni vitu tofauti basi. Kwa hivyo si lazima iwe imetoka katika eneo hilo.
Si hapana, bora imepangwa ikiwa namna hiyo inaitwa Kangeta.
Okay.
Kama ni alele ni alele, haijalishi Veve, unajua veve generally ni hiyo jina ya miraa, wengine wanaita veve.
Veve ni nini? Ya mtaa na jaba.
Jina ya mtaa tu wanaita na jamba na samba ya.
Pia tunasikia mambo ya jaba pia. Yes.
Lakini wale wametoka kwa miraa wanajua miraa yenyewe iko na varieties.
Yeah.
Kuna varieties ile inaitwa miraa miru. Miraa miru in my language, yani it's like black miraa. Hiyo ndio the top quality.
Na sasa kwa nini wale ambao wanatumia wanazingatia nini katika kuchagua kwamba mimi napendezwa sana na muguka na mimi napendezwa sana na miraa, ama kuna wale ambao wanatumia vyote viwili, mheshimiwa?
Unajua hata miraa yenyewe kuna ile sio watu wengi wanaweza afford. Miraa hiyo the top quality, by the way, wale wanakula wengi ni wale wakusaji na wale wametoka hiyo eneo wako hapa, ama wale wengine wamejua miraa hii. Kwa hiyo miraa so iko pia na tofauti, so inalingana na mtu vile anaelewa na vile anaijua.
Yes.
Na miraa pia watu wa kwetu tumeikula, tumeitumia miaka mingi. Kama mimi nilianza kula miraa nikiwa kijana mdogo, ni tuseme Miaka zaidi ya 40 mimi nimekula miraa. So nikisikia watu wakiongea story ya miraa ingine hii hiyo itakuwa.
Okay, tutakuja huko mheshimiwa. Lakini
So hiyo tofauti, actually tofauti ni ile ni part gani ya miraa.
yeah.
Najua miraa unakula ile inaitwa bark, we take the bark. Lakini muguka unakula hiyo katui, hiyo umetoa tuseme hiyo na majani yote unakula, hiyo unakula yote pamoja.
Na majani pia. Na majani. Nje, tutoke nje ya kule ambako inakuzwa miraa.
Yes.
Ni kipi ambacho kinawapelekea kuchagua aidha ni muguka wanatumia ama ni miraa? Sasa kwa watumizi kule nje,
Kwa watumizi kwa wingi, unajua kulingana na utafiti wangu, najua kitu inaitwa muguka.
kulingana na utafiti wako mheshimiwa Ntoroaki.
Muguka ilikuwa tu hapo mbeleni even 90s hapo na hata 2000, 2002, 3, 4 hapo. Kwa wingi ilikuwa imenoa sana upande wa Embu. Upande wa Embu sana sana, na sio Embu yote, upande wa Mbeere. Area ya Kiritiri, area tunaita Muraru, area inaitwa huko pia upande wa Siakago, na kuna huko kwa milima ya Kiambere kuna miraa pia ilikuwa huko tangu zamani. Unajua miraa pia ni miti indigenous.
Yeah.
They are indigenous trees in Kenya. So unajua wengine wanaongea ni kama kitu imekuja, lakini ni indigenous. So muguka ndio imeanza kuendelea. So muguka in a way, kwa sababu ya bei, inauzwa na bei kidogo. Hata ukiwa na shilingi 20 unaweza pata muguka. Shilingi 20 huwezi pata miraa.
Oh.
Hata 100 ni ngumu kupata miraa ya shilingi 100.
Kwa hivyo pia bei
So pia bei ina differentiate.
inaamua.
So kuna watu kulingana vile wanajisikia hawezi kula muguka kwa sababu muguka wanaona iko chini kidogo. Na kuna hii miraa, hata miraa yenyewe, hata miraa nakwambia iko na levels.
Yani kiwango chake kiko chini.
Inaenda na level, iko na viwango.
Iko na viwango. Okay.
Sasa hiyo viwango nayo inategemea kulingana na wale wanaelewa na wanajua miraa na wanajua taste, yani ule utamu wake, wananunua, wanakuwa na tofauti.
Yeah.
Sasa kama mimi ile nakula ni hiyo hiyo mbiru, na kama sio hiyo hiyo miraa siwezi kula, hata nikula nasikia haina ladha, hainipeleki, haina, I mean haileti ile inaita desired effect.
Okay. Okay, asante sana mheshimiwa. Nadhani tutaweza kupumua hapo kiasi. Imekuwa ikisafirishwa, imekuwa ikitumiwa katika maeneo haya ambayo kwa mfano tuanze na pwani ya Kenya. Kwa nini wakati huu na chanzo cha swala hili lote ni nini? Kwa maoni yako mheshimiwa Ntoroaki.
Kwa maoni yangu Bwana Kamau Munywa, hii ni maoni yangu, sio ya mtu mwingine na sio mimi mwenyewe. Unajua ni mtaalam, ni mtafiti, nafanya research yangu kuangalia mambo, kuona vile inaenda. Hii mambo ya miraa ya muguka kule pwani, sidhani ni kwa sababu muguka all of a sudden imekuwa mbaya.
Ya nini?
Kwa maoni yangu, hii biashara ya muguka imeharibia watu wengine biashara ile ya mihadarati. Watu wengi wale walikuwa wanashiriki na kununua mihadarati na ulevi na nini, wametoka huko, ndawa za kulevya wametoka huko, sasa wanakula.
Yaani dawa za kulevya.
Na unajua kile kitu nimekuambia ukweli, wale tuseme gavana na heshima yote, unajua gavana Mombasa ni rafiki yangu, tulikuwa naye mbunge 2013 2017, bwana Nassir. Na heshima yote ile nimpea, lakini ile anaongea ni watu wengi wanaongea hivyo. Ukiona wale watu wako wana tabia imeharibika ama wanafanya kama wako sawa, sio kwa sababu amekula muguka. Huyo mtu labda amekula ndawa ingine ya kulevya, amekunywa maybe pombe, amekunywa vilewi vingine, sasa amelewa. Sasa muguka kwa sababu pia iko na starehe yake, na ndio kitu inaonekana unakula, iko na viungo vingine.
Yaani iko na viungo vingine ambavyo inaweza kusisimua.
So yule tayari mtu amekula, hata wale vijana wako kwa street, labda sinda ni kwa vile bei yake ni kidogo.
Okay.
So kila mtu labda anaweza, hata ukipea mtu kama wendawazimu akipata 20 ama ile imetupa pale, anaweza chukua aanze kula. So ukimwona kinywa yake iko na muguka, lakini kile kimemulewesha sio muguka, kuna kitu ingine amekula. So ningependa pia wale viongozi wa pwani na yale maeneo mengine wafanye uchunguzi, waangalie kweli Huyu mtu shida yake ni nini? Kabla ya kula muguka alikuwa amekula nini? Kwa sababu kile alikuwa amekula kabla ya kula muguka, hiyo haionekani. Kile kinaonekana ni muguka, kwa sababu unaona mtu ameshikilia, iko kwa kinywa. Ukikinywa pombe umemeza, iko ndani. Kama ni ndawa zile wanajidunga, amejidunga, iko kwa damu, so na haionekani.
Na haionekani basi.
Lakini sasa kile kinaonekana, inasemekana ndio hiyo. Inaonekana ile inafanya mtu awe kama mwenda wazimu ama amepoteza akili ni muguka. So hii mimi naona kuna wale watu wameungana. Na unajua Bwana Kamau Munywa, mimi ni msomi. Hii vita unaona inapigwa muguka na pia wanaegemea hata miraa. Hii unajua kahawa yenyewe hapo mwanzo kahawa ilikuwa na shida sana. Watu hawakuwa wanaamini kahawa, ilipigwa sana. Kahawa hii watu wanakunywa ilipigwa, lakini ilispread, iliendelea. So hata hii vita ya muguka na miraa itaisha. Watu watakaa, watazoea. Unajua kama unaona ni muguka, ile kitu ingefanywa tuseme ni sheria. Kwa sababu unajua watu wanakunywa pombe na inawaathiri. Lakini pombe inaendelea. Watu wanakunywa, I mean wanavuta sigara inawadhuru. Yes.
Na sijui kwa hakika kama wametoka katika kaunti zote, kwa sababu kaunti hizi ni nyingi sana.
Yes.
Sijui kama wako kule pia Taita Taveta kwa mfano, wako Lamu, wako Kilifi, wako Tana River. Tuchukue kama ile wanajiita jumuiya ya Pwani, kwa sababu kuna hiyo jumuiya hapa, nadhani ni kaunti kama 5 hivi.
Unajua bwana
Sijui kama wakati unazungumzia hili, kwa sababu wengi sana wanasema kuwa labda wengi sana ambao tunasema ni walanguzi, labda wanapatikana zile kaunti ambazo zimepakana na pwani na bahari. Kwale kwa mfano, kuna Mombasa, tuko na Kilifi na Lamu, labda hizi zingine hazina, na zingine ambazo zimetaja pia katika mashariki, kaskazini mashariki ya Kenya.
unajua bwana, wasa tuongee ukweli. Kwanza angalia huu ugonjwa umetoka wapi, mambo imetoka wapi? Imetoka Mombasa.
Okay.
Na Mombasa unajua hiyo inajulikana kabisa, hiyo ndiyo center ya wale tunaita drug peddlers, wale wakuu, headquarter yao iko hapo Mombasa. Na kulingana na vile pia tumeangalia wengi wetu wale wako na interest na hii story, tunajua hii muguka, unajua starehe yake ni ya pesa kidogo, sio mingi vile.
Okay.
Kwa hivyo sasa wale watu badala ya kununua ile mandawa wameanza kununua hiyo, sasa wananunua muguka. Sasa wale mabwenyenye niko na hakika ndio wameungana pia, wameleta msukumo kwa zile serikali za ugatuzi za upande wa kule. Na unajua Mombasa ikisema hivyo, Malindi iseme hivyo, kwa sababu hiyo Malindi, Mombasa, hiyo ni kaunti ya Kilifi.
Hiyo ni Kilifi. Kaunti ya Kilifi. Yeah.
Wakishirikiana, unaona sasa wameambukiza Kwale, kwa sababu Kwale pia wako pamoja. Sasa hii naona pia hii
Nadhani lakini hizi sio sub county za Mombasa, Mheshimiwa Ntoiroki, na sio kaunti ndogo ambazo nadhani ziko chini ya himaya ya Mombasa.
unajua wasa nikwambie Bwana Kamau, hiyo wasa nijieleze kidogo.
Yes.
Unajua kuna ile shirika, unaona hiyo jumuiya ya Pwani. So unajua the big brother hapo ni nani?
Sijui, tuambie.
Big brother hapo ni Mombasa.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio tuseme hata kwa utajiri, kwa pia eneo kama headquarter, tuseme hiyo ni kama ile ilikuwa region ama province ya mbele hapo.
Okay.
Hiyo ni Mombasa.
Ile ilikuwa mkoa wa Pwani.
Ilikuwa mkoa wa Pwani.
Okay.
Sasa makao makuu, sasa hiyo ndio makao makuu.
Makao makuu ya mkoa wa Pwani. Yes.
Na sasa hiyo wakiongea pia wanashirikiana. Huyu anaambia mwingine, anaonyesha ile kuna ile kitu inakuwa kama kuambukiza tu.
Naona unanikumbusha historia.
Yeah.
Walikuwa wanasema yule alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte.
Yes.
Akipiga chafya alikuwa anaambukiza Ulaya yote, the whole of Europe catches fever.
Yes. Yes. Sasa
Sasa wacha wewe kidogo Mheshimiwa, turudi hapo, tutoke hapo kwa sababu ya time.
yes. Yes, yes.
Umesema muguka pia tunaweza pima, tufanye utafiti kwa yule kijana ambaye ametumia muguka, lakini umesema kuwa wale ambao wanasema muguka ndio inaleta mambo haya yote na athari zake za kiafya ni muguka peke yake, lakini kuna mengine ndani yake.
Yes. Yeah.
Wacha nikuulize hivi basi mheshimiwa, kwa sababu wewe umefanya utafiti.
Na yeah.
Ni msisimuko gani pia unatoka kwa muguka? Kwa sababu mheshimiwa gavana wa Mombasa Nassir amesema iko na madhara makubwa sana ya kiafya. Wewe unaona iko na madhara gani ya kiafya, kiwango kipi?
Hiyo muguka.
Unajua kusema kweli na kuambia, unajua vitu yote ya dunia, kitu yote ukitumia excess inaweza kuleta, hata ukinywa maji mingi sana inaweza kuletea shida mingi, unaile unakunywa yakuwa shida. So hii vitu kama tuseme ni hiyo muguka, labda ukikula mingi sana unaweza kosa hiyo usingizi, hiyo ni ukweli, unaweza kosa. Lakini ile ingine wanasema inaleta hii magonjwa, inaleta magonjwa. I can't, ni nakwambia ukweli, hiyo mingi ni foronjo, hiyo mingine ni mafikira, kwa sababu mimi naongea na wewe hapa, naongea na Wakenya wale wanasikiza. Mimi natumia nasuna miraa na nakwambia miraa na muguka hiyo.
Okay.
So hiyo ni kusema imeleta hii, imeleta watu wameharibika, hiyo ni forojo tu. Economic wanaona kama wale watu wananunua muguka, labda hiyo pesa wangenunua kitu ingine.
Okay.
So hapo iko na maneno ya economy, iko na ile ingine wanasema ni afya, lakini naweza kuambia ukweli unajua mimi wakati nikiwa mjumbe, tulikuwa na ile kamati ya ad hoc, kamati ya miraa ile ilikuwa imeongozwa na Mheshimiwa Kajuju, na mimi nilikuwa hapo mwenyekiti, nilikuwa pia mhusika pia mkuu hapo. Ndio tulileta hata hii sheria ya miraa iwe scheduled crop. Na hapo tena, hapo ndio tuliambia, unajua ni kusema hii mbeleni hapo miraa haikuwa imetajwa popote kama mimea ile inatajika.
Hiyo ni kumaanisha nini wakati wanasema scheduled crop? Okay.
Sasa ni scheduled crop ni kama mmea unatajika, na kwa hivyo unahitaji jukumu ya serikali kuendeleza na kuangalia matumizi na ukuzaji wake. Sasa ndio inakuwa kama coffee ni scheduled crop, tea unaingia katika na mipangilio ya serikali.
Yaani unaingia katika sera za na mipangilio ya serikali. Okay.
Ndio naona saa hii kama miraa iko na directorate yake. Kuna directorate inaitwa Miraa, Pyrethrum and Other Industrial Crops. Hiyo ni directorate kwa AFA, kwa this Agriculture Food Authority ambayo iko na hiyo jukumu la pia ya kuregulate na pia kuangalia ukusaji.
Okay.
So ukiangalia, weza niseme hapa wana kama so ukiangalia hii 2015, 2016 mimi nikiwa mmoja wa kamati nilisema, niliambia watu wa Kenya, kwa sababu tukiwa under committee ya miraa tuliita wasomi kutoka Nairobi University na zile universities zingine.
Haya, Okay.
Tuliita pia wataalamu kama wa KEMRI na wale wengine wakakuja hapo.
Okay.
So mimi niliambia watu wa KEMRI tungependa KEMRI, Kenya Medical Research Institute, kwa sababu mimi niko na hakika na utaalamu umeonyesha hivyo. Watu wale wanakula miraa, watu wale wanatafuna hata hii muguka, hawana shida ya afya ya meno, ile wanaita enamel yao haivutii, inamaliza zile bakteria zinaleta kuoza kwa meno na hiyo vitu vingine. Ukiona mtu ameharibika meno kwa sababu ya kula muguka ama miraa, hiyo ni mtu anakula na sukari na vitu vingine.